Kwa maana ya utoshelevu. Unajua mwanadamu hawezi kutosheka kwa sababu eti ana mume au ana mke. Mwanadamu hawezi kutosheka eti kwa sababu ana watoto. Mwanadamu hawezi kutosheka eti kwa sababu ana nyumba ya kulala. Mwanadamu hawezi kutosheka eti kwa sababu ana gari. Mwanadamu hawezi kutosheka na vitu au watu. Utoshelevu wa Mungu, utoshelevu wetu, Biblia inasema unatoka kwa Mungu. Biblia inasema haifai kufikiri kwamba neno lolote ni letu, kwa maana utoshelevu wetu unatoka kwa nani? Our satisfaction, our fulfillment comes from the Lord. Ndio maana kama huna tabia ya kufanya fellowship na Mungu, hutakuwa na utoshelevu. Kama huna tabia ya kujishughulisha na mambo ya Mungu, hutakuwa na nini? Na utoshelevu. Kwa sababu utoshelevu unatoka kwa nani? Utakuwa unaona kila wakati kuna kitu kinapungua. Unaweza kuwa na hivi vitu vya kutumia na nini, fedha na nini na nini, lakini as long as haujishughulishi na mambo ya Mungu, hutakuwa na utoshelevu, hautakuwa na amani. Kwa nini? You have not found your place in Christ. Hujapata kujua nafasi yako katika Kristo ili uitumikie hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mchana wa leo Mungu akusemeshe juu ya kile ambacho Mungu amekuitia. Natamani mchana wa leo Mungu akusaidie kujua ni kitu gani ambacho unapaswa kujishughulisha nacho katika maisha haya. Mimi nimeshajua tayari. So I have a rest in Christ. Tayari nimeshajua. I know my place in Christ. Hallelujah. Ninajua nafasi yangu. Pamoja na mambo mengine, pamoja na kuhubiri, lakini mimi ni mwombaji pia. I am a man of prayer. Hallelujah. Kwa hiyo maisha yangu yote, na sijaanza kwa sababu ninachunga kanisa, wanaonifahamu wanajua. Kwa hiyo maisha yangu ni maisha ya maombi. Moja ya nafasi yangu katika Kristo ni nini? Pamoja na kwamba nimeitiwa kuhubiri Injili kwa watu, lakini ninajua kwamba huwezi kuihubiri Injili kwa nguvu za ugali. Tunaelewana? Huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu za nini? Za dona. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ambazo huwezi kuzipata hivi hivi kama wewe sio muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja ya nafasi yangu ambayo naijua kabisa in Christ ni maombi. Maombi na maombezi. Kwa hiyo maombi, maisha yangu ni maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Niwe kazini ni maisha ya maombi. Niwe kwenye biashara ni maisha ya maombi. Niwe kanisani ni maisha ya maombi. Niwe nyumbani ni maisha ya nini? Kwa hiyo ninakuombea wewe, ninauombea mji, ninaliombea taifa, ninauombea ulimwengu, watu wamjue Kristo, kwa sababu ninaamini kama hatuombi watu hawezi kumjua Kristo, watu hawezi kuja kwa Kristo, lakini hatuwezi kuwa salama. Kama hatuombi hatuwezi kuwa salama. Mimi mwenyewe siwezi kuwa salama kama siombi, na ninajua kabisa kwamba nina vita kubwa zaidi. As long as nimeshajua nafasi yangu katika Kristo na nina nia na ninatamani kufanya mapenzi ya Mungu na ninajishughulisha na kazi za Mungu, ninajua nina vita kubwa zaidi. Kwa hiyo moja ya njia za adui kuharibu watu wa Mungu ni kumfanya mtu asijishughulishe na maombi wakati ambapo anataka kufanya kazi ya Mungu, wakati ambapo anafanya kazi ya Mungu. Huyu mtu kama adui akifanikiwa kukufanya usiombe na wewe at the same time ni Mkristo, ni mtumishi wa Mungu, maana yake ule utukufu wa Mungu hautaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Filipo alijua kusudi la maisha yake. Filipo alikuwa ni mhubiri wa Injili. Alikuwa ni mhubiri wa nini? Na Biblia inasema Filipo mhubiri wa nini? Wa Injili. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 8 pale. Tusome mstari wa 9 mpaka 13, kisha tutajump tutaenda sehemu nyingine. Inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa